Ni siku chache tu tangu kumalizika kwa mitihani ya kidato cha pili,
Baada ya kufanya tathmini tuligundua watoto 105 wilaya nzima hii ya Misungwi hawajafanya mtihani.
na ni siku chache tu zimesalia pia watahiniwa wengine 3394 wa kidato cha nne kuzama chumba cha mitihani, ingawa wengine hawajulikani walipo.
Baadhi ya wazazi wameendelea kuwaficha watoto, wameamua kuwapa majukumu mengine na wengine kuwaozesha.
Msako wa siri unamtoa mafichoni Anastasia Matias, mwanafunzi wa Sumbugu Sekondari.
Aliomba ruhusa tarehe 15 kwenda nyumbani kuchukua mahitaji kidogo kwa matumizi yake binafsi, kwa sababu pale wanaishi kambi ya kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa mwisho wa form 4. Kwa hiyo baada ya hapo hakurejea.
Kuuliza wazazi na wakasema hawaelewi yupo wapi, lakini ilibidi tumshikilie mzazi mama ambaye anaishi naye mpaka walipokuwa amesema mtoto yupo Biharamulo. Kwa tukafanya juhudi za kumtafuta kumleta.
Taarifa za Nzengo mwanafunzi aliposwa
Yaani nilipotoka nikaenda kwa dada, sikuenda kufanya kazi yoyote, nilikuwa nakaa tu hapo nyumbani, nashinda tu nyumbani, sikuwa nafanya kazi yoyote.
mbele ya serikali na Nzengo, wazazi wanakanyagana.
Mimi ni mdau wa elimu na nikielewa kabisa kwamba mama mtoto ambaye ni mke wangu amefanya mbinu za kumpeleka mtoto wangu kwenda kutumika kazi za ndani, mimi nitamchota, tena nitamchota haraka sana.
Mimi sijui, mimi nitoroka naanza kuhangaika tu. Akashindwa kushikwa nakuja mpaka hapa. Tuone. Sijui sasa mtoto anaenda wapi.
Kufuatia sakata hili, onyo linatolewa kwa wazazi.
Tutafanya msako mkali wilaya nzima, kila familia, kila mwenye mtoto ambaye hakufanya mtihani, aidha kuanzia sasa akaeleze polisi kwa nini huyo mtoto hakufanya mtihani, lakini tutawakamata wote wenye kufikishwa mahakamani. Baada ya upelelezi wa kina wa kipolisi tutawafikisha mahakamani.
Hatuna sababu yoyote ya kumkatisha mwanafunzi yoyote kutokwenda shule kusoma kwa namna yoyote ile. Waacheni watoto wa kike, na nitoe wito tu, waacheni watoto wa kike wasome.
Aidha, mwanafunzi huyo amerudishwa shule kujiandaa na mitihani inayotarajiwa kuanza juma lijalo, huku wazazi wakipewa onyo kwa kilichotokea. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.